Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, nikisema asante kwa ajili ya asubuhi njema, asante kwa ajili ya pumzi ya uhai, asante kwa maana unatulinda watoto wako, asante kwa sababu unatupigania, asante kwa sababu unatutetea, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uzima. Wengine wameamka ni wagonjwa, lakini mimi nimesha salama. Nakushukuru kwa afya, umeniamsha na afya, mimi na nyumba yangu, mimi na familia na watu wote wananizunguka. Asante kwa kuwasaidia watu wote, asante kwa kutupa neema tena ya kuiona siku ya leo. Asante kwa kibali chako e Bwana, na kutukuza e Bwana, na kuinua e Bwana, na kupa sifa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yanda kaparadesha bada ikarabusa kayapa heri takapaima sandakapa, kwa jina la Yesu, amen. Basi kama kawaida unavyojua, maandiko yasema ingieni malangoni kwake kwa shukrani na nywani mwake kwa sifa. Tumshukuru Mungu wa siku ya leo, lakini nataka twende tukamwambie Mungu sasa atusamee, atusamee yale yote tuliyatenda. Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, wakasema, anzeni kwa kusema kwanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kulitukuza jina la Yesu ni kumpa sifa Mungu kama alivyopenda, kuliinua jina lake, kumuonesha na uweza, kumpa sifa na kumshukuru. Baadaye akasema, wasameni wadeni wenu kama ninyi. Anasema utusamee sisi deni zetu kama na sisi tunavyowasamee wadeni wetu. Kwamba kanuni ya msamaha lazima kwanza na wewe usamee kwanza waliokutendea mabaya, waliokuudhi, waliokufanyia mambo mabaya kwenye maisha yako, uwasamee kwanza. Anasema mkiwasamee watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamee ninyi makosa yenu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 14 anasema mkiwasamee watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamee ninyi makosa yenu. Kwamba kusamehewa huwa kunaendana na kule kusamehe kwako kwanza. Kusamehewa kunaendana na kusamehe kwako kwanza. Yumkini una kinyongo juu ya mtu fulani amekutendea kiko ndani ya moyo. Yumkini una jambo fulani juu ya mtu fulani amekufanyia iko ndani ya moyo. Yumkini kuna jambo amekutendea mtu lakini kafanya liko jambo ambalo linakuumiza, unatakiwa uliachie hilo kwanza, utengeneze mahusiano binafsi kwanza na Mungu yawe clear, ili kwamba Bwana apate kuyasaidia tena maisha yako. Sema katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyotenda mbele zako. Unisamehe Bwana dhambi zote nilizotenda mbele zako, kwa kujua au kwa kutokujua. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako ya thamani. Naomba unitakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu. Mwambie sasa Bwana msamaha, muombe Mungu msamaha sasa kwa kinywa chako. Mwambie Mungu akusamehe kila eneo ambalo ulitenda dhambi. Mwambie Bwana akusamehe kila eneo ulilofanya makosa. Mwambie Bwana akusamehe kila eneo ambako Mungu umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwambie Bwana akusamehe sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba, tunaomba neema asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana tusamehe makosa yetu yote tuliyotenda mbele zako kwa kujua au kutokujua. Bwana, ninatubu kabisa. Ninaomba unisamehe Bwana, maana nimetenda yasiyofaa mbele zako, nimetenda machukizo mbele zako. Leo Bwana nahitaji neema yako, nahitaji neema yako. Ninaufungua moyo wangu, ninawasamehe wale wote walionikwaza. Yaratokushikapa beri yaratakapa, tusamehe Bwana, tutakase Bwana kwa neema yako, tusafishe Bwana kwa neema yako, tufanye kuwa safi, tuondolee dhambi. Imeandikwa, iweni watakatifu kama yalivyo ni mtakatifu. Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba utusamehe Bwana katika jina la Yesu. Tufanye kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, tufanye kuwa safi kama wewe ulivyo safi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Amen, amen. Basi leo tutaenda kuangalia kwa habari ya hatua Adui wa hatua za mafanikio. Adui wa hatua za mafanikio. Tutaenda kuomba kwa habari ya adui wa hatua za mafanikio. Kimsingi Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa anataka afanikiwe hatua kwa hatua. Ndio maana hata ukuaji wa mwanadamu unamwona mtu anakuwa hatua kwa hatua. Anazaliwa, anaanza kutambaa, anakuja, anatembea, anaongea, anaanza kujifunza kuandika, kujifunza kusoma, anaenda hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine. Lakini shetani anaweza akafunga hatua zako za mafanikio, zile hatua za ushindi ambazo Mungu anakuwa amekuahidi kwamba utafanikiwa mpaka hatua fulani. Adui anakuwepo kwa ajili ya kuzizuia zile hatua za mafanikio, kwamba unafanya kitu sasa, lakini unajibaki mwaka kwa mwaka huko pale pale. Hakuna ambayo hatua unaipiga kwenye maisha yako, hakuna hatua ya ustawi unayopiga kwenye maisha yako, hakuna hatua ya ushindi unayopiga kwenye maisha yako ikafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hatua zako zimeshikiliwa kwa jinsi ya rohoni, zimefungwa hatua zako kwa jinsi ya rohoni. Kwa mfano, utaona kwenye kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 5 imeandikwa, miguu yake inateremkia mautini, hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Anasema miguu yake inateremkia mautini na hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Maanake kila anachokianzisha kinaangamia, kila anachokianzisha kina mauti, kinafia njiani. Unaanzisha kampuni inafia njiani. Umefanya kazi karibia makampuni 6, lakini mafanikio bado hayana. Hatua yako ya mafanikio imeshikiliwa somewhere in a spiritual realm. Mafanikio yako yamekamatwa mahali, umefungwa miguu usipige hatua. Japokuwa kimwili unatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho umepigwa stop. Hautaendelea kuanzia hapa kwenda hatua nyingine. Hautapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Hautafanikiwa kwenda hatua moja kwenda nyingine. Na kimsingi mtu hawezi kupiga hatua za hewani, huwezi kutembea hewani, lazima kutembea utembee kwenye njia. Hata kwenye njia unayopita pia inaweza ikafungwa au ikawekewa vitu. Njia unayotembea wako watu waliopita. Njia unayopita inaweza ikafungwa na shetani, inaweza ikakamatwa na shetani. Ndio maana Yesu akasema, sasa mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwamba unapokuwa na Yesu tayari unaifanikisha njia yako kiurahisi, unaifanikisha njia yako kufika kiurahisi. Lakini wachawi wanaweza wakaifunga njia yako, wachawi wanaweza wakaikamata njia yako kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi na waganga kienyeji wanaweza wakaikamata njia yako usifanikiwe. Na maana kuna mtu mwingine anaweza akakamata unyayo wako ukachukuliwa. Mwingine anaweza akagawa viatu vyake, viatu vile vile vikatumika kumfunga. Mwingine socks zikatumika vile vile kumfunga. Mwingine chochote kile, lakini anafungwa hatua zake za mafanikio kwenye ulimwengu wa roho, kwamba hawezi kupiga hatua ya kuolewa, hawezi kupiga hatua kwenda kwenye baraka, miguu ikishikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, hatua za mafanikio zikishikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unakuta mtu apiga hatua miaka kwa miaka, yuko pale pale, mashaka yuko pale pale, waliosoma nao wamepiga hatua, wameoa, wameolewa na watoto, yeye yuko pale pale. Wenzake wanapiga hatua, wanazaa, wanaongezeka, yeye hajazaa, yeye hajafanikiwa. Na unapozungumzia kwa habari ya kupiga hatua, maanake mtu ana move from one point to another point, or from one place to another place. Anatoka kutoka sehemu moja anakwenda sehemu nyingine. Maanake ule uwezo wa kutoka wewe sehemu moja kwenda sehemu nyingine unakuwa umezuiliwa kwa jinsi ya rohoni, umezuiliwa kwa jinsi ya rohoni, kutoka kwenye huzuni kwenda kwenye baraka, kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye kusingo mpaka kwenda kwenye kuoa, kwenye ndoa, kutoka kwenye mateso kwenda kwenye baraka. Unajikuta umeshikiliwa mara pamoja. Shetani anaweza akakushikilia mara pamoja akakutunza kwenye muujiza wake wa mateso. Shetani anaweza kukushikilia kwenye jambo fulani kwenye maisha yako, kila unapotaka ufanye hautoki, kila unapotaka utoboe hautoki, kila unapotaka upenye haupenyi. Kwa nini? Umeshikiliwa mafanikio yako kwenye ulimwengu wa roho.
Mafanikio yako yameshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mafanikio yako yamekamatwa mpaka utakapoamua kuchukua hatua, kupigana, kuyanyang'anya na kuyatoa pale alikoshikiliwa, ili kwamba tumwombe Bwana leo kwa hatua nyingine. Na ni maombi yangu leo kwa jina la Yesu, lazima hatua mpya ifunguke kwenye maisha yako, upige hatua nyingine. Lazima hatua mpya ifunguke kwenye uchumi wako, upige hatua nyingine. Lazima hatua mpya ifunguke kwenye maisha yako, upate step nyingine ya kuelekea kwenye mafanikio yako, ya kuelekea kwenye ushindi wako, ya kuelekea kwenye baraka zako, ya kuendea kwenye hatua yako njema ambayo Bwana amekupangia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sema sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nimegundua ya kuwa shetani pamoja na mawakala zake wamefunga hatua zangu za mafanikio, wamefunga hatua zangu za maendeleo, wamefunga hatua zangu za uchumi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninasimama kinyume dhidi ya falme zote za giza, dhidi ya nguvu zote za giza, dhidi ya uchawi wote, dhidi ya mashetani, dhidi ya uganga uliotumika kufunga maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho. Ninawatangazia kuanzia sasa, enyi mapepo, enyi wachawi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tangu sasa, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanaoteka. Katika jina la Yesu na uteka ufalme wa giza uliyefunga mafanikio yangu, uliyefunga maendeleo yangu, uliyefunga uchumi wangu, na uteka nyara kwa jina la Yesu. Nateka nyara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateka nyara. Achia hatua zangu, achia mafanikio yangu, achia ndoa yangu, achia uchumi wangu kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, achia, achia. Natuma moto mahali popote walikofunga maisha yangu, walikofunga uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayozuia mafanikio yangu, katika jina la Yesu Kristo, mnaozuia mafanikio yangu, ninakuja kinyume dhidi yenu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kila goti lazima lipigwe. Hivyo nawaamuru kwa jina la Yesu, mpige magoti kwa jina la Yesu. Ninawashinda leo kwa damu ya Yesu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kuwavunja, moto wa kuwateketeza mahali popote mlipo, katika anga, ardhini au kwenye bahari. Ninawasha moto, nawasha moto kaskazini, mashariki, magharibi, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua mapepo yote Ya kuzuia mafanikio, na wafunga kwa minyororo na kwa pingu za chuma, ninawatupa kwenye giza la milele. Hamtatoka kuanzia leo, hamtatoka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Achia kabisa mafanikio yangu, achia kabisa huduma yangu, achia kabisa mume wangu, achia watoto, achia biashara, achia kampuni, achia kazi, achia ndoa, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mafanikio yangu yote uliyoyakamata kwenye ulimwengu wa roho, nayafungua, nayafungua kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume dhidi ya mapepo yote yanayozuia hatua zangu za ushindi, yanayozuia hatua zangu za mafanikio, yanayozuia hatua zangu za uhuru, kwa jina la Yesu. Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu. Anza kufungua sasa. Fungua hatua zako za mafanikio sasa. Fungua maisha yako sasa, mahali ilipokamatwa, mahali ilikoshikiliwa, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Fungua kwa jina la Yesu Kristo kila hatua zako za ushindi ziliposhikiliwa kwenye ulimwengu roho, hatua zako za mafanikio zilipokamatwa kwenye ulimwengu roho, anza kufungua sasa. Iranda kapasa beria baba baba yandoro na makapa, fungua sasa kwa jina la Yesu, fungua sasa kwa jina la Yesu, fungua sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokamata hatua zako, waliokamata mafanikio yako, waliokamata usipige hatua, kwa jina la Yesu Kristo, anza kusambaza moto, anza kusambaza moto. Ira baba baba yapo sheke yapa, washa moto lao kwa jina la Yesu Kristo. Tuma moto majoka waliotafuna maisha yako, majoka waliofunga mafanikio yako, majoka wanaozuia ndoa yako, mashetani ya kila aina, midubwana ya rohoni, majiant kwenye ulimwengu wa roho wanaozuia mafanikio yako. Imeandikwa mpaka azuiaye atakapoondolewa. Anza kupambana naye sasa, mwambie aondoke kwenye maisha yako, mwondoe kwa jina la Yesu. Anayezuia mafanikio, anayezuia mafanikio, hebu msambaratishe, hebu mteketeze, hebu mwondoe. Ikanduna makapa beria bashakapa beria baba, mwambie ondoke, mwambie ondoke, mwambie ondoke, mwondoe, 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 mwondoe kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye eneo lako la baraka, aliyekaa kwenye eneo lako la uchumi, aliyekaa kwenye eneo lako la maisha, aliyekaa kwenye afya yako, aliyekaa kwenye maisha yako, mwambie sasa kwa jina la Yesu Kristo, fungua hatua zako, fungua maisha yako, fungua mafanikio yako kwa jina la Yesu. Iratatata bera baba baba ikaradabasaka ikamosheke yapa osheke rabada eramasakapa, kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya mtu ulikoyakamata hiyo kwenye ulimwengu wa roho, ulikoyafungia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye giza la magonjwa, kwenye giza la laana, kwenye giza la mateso, leo natuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto lao, nawasha moto lao, nasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho, nasambaza moto mahali popote mlikoyakamata maisha yake, mahali popote mlikoyafunga maisha yake, leo kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ikarabaseke yapa eria masakapa yaratatata ikamanduna mama, nimekuja kutupa moto duniani kwa jina la Yesu Kristo. Natupa moto kwa damu ya Kondoo mahali popote yalikofungwa mafanikio yako, mahali popote ulikofungwa uchumi wako, ilikoshikiliwa ndoa yako, waliposhikiliwa watoto, iliposhikiliwa kazi, uliposhikiliwa uchumi, uliposhikiliwa uchumba, ilikoshikiliwa mahali popote, nasambaza moto leo, nasambaza moto lao kwa damu ya Kondoo, inalipua moto, nasambaza moto leo. Lazima waachie, lazima waachie walikofunga.
hatua za maisha yako, walikofunga maendeleo yako, walikofunga uchumi wako, sambaza moto kwa jina la Yesu, sambaza moto, waambie leo kuachie, jifungue kwa jina la Yesu. Kifungo chochote walichofunga kwenye maisha yako, kifungo chochote kinachokulinda ili usiende kwenye mafanikio, kama kuna kamba kwenye miguu yako, anza kuzikata sasa, kata kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kata kila kamba iliyokufunga usipige hatua kwa jina la Yesu Kristo, kata kila kamba inayokuzuia, kata kila kamba inayokurudisha nyuma, kata kila kamba inayokuzuia usipige hatua, hatua ya kwenda mbele, hatua ya kuinuka, hatua ya kiuchumi, hatua ya biashara, hatua ya kazi, hatua nyingine kwenye maisha yako, anza kukata. Hiyo ni minyororo ya giza waliokufungia usipige hatua, anza kuisambaratisha kwa damu ya kondoo, sambaratisha kabisa, washa moto kwa jina la Yesu, yaratakapa eramasakapa eriamashakapa, kwa jina la Yesu ninakamata upanga roho, imeandikwa toeni upanga roho ambao neno la Bwana. Nakamata upanga kwenye ulimwengu wa roho, nakamata shoka kwa jina la Yesu Kristo, ninakata kata, ninakata kata, ninakata kata, ninakata kata minyororo yote inayozuia uchumi wako, minyororo yote inayozuia ndoa yako, minyororo yote inayozuia kazi, naikata kata, naikata, naifyeka, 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 ikaposhekeapa raposhanama na washa moto, moto wao katika jina la Yesu. Nasambaza moto kwenye ulimwengu leo. Leo lazima waachie maisha yako, lazima waachie maisha yako walipoyashikilia, lazima yaachie, walipoyakamata lazima waachie kwa jina la Yesu. Sambaza moto kwenye njia zote, anza kuziteka njia zote, njia zako za kufanikiwa zilizokamatwa, anza kuzifungua sasa. Ifungue njia yako, ifungue njia yako, njia ya kufanikiwa, njia ya kuinuliwa, njia ya kubarikiwa ambako unatakiwa upite, anza kuifungua sasa. Imeandikwa, njia yangu umewekea tanzi ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, wamenitegea mitego njiani ili kunimaliza kwa damu na kondoo. Sambaza moto kwa jina la Yesu, iondoe mitego yote uliyowekea kwenye njia ya kufanikiwa, kwenye njia ya kuinuliwa, kwenye njia ya kuinuka. Washa moto, washa moto jina la Yesu Kristo. Sambaza moto kwa jina la Yesu. Waliokamata maisha yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata ndoa, kwa jina la Yesu Kristo waondoe kabisa, waondoe kabisa. Iratakapo ya mama berabasaka yaba yaramashika yaba orabasakapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafungua kabisa maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen, amen. Basi kila mmoja weka mkono wako kwenye kifua chako na kwenda kuomba sasa, na kwenda kukuombea sasa. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Ratakapasaka yando koboshikapa bera masakapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila mashetani, kila mapepo, kila ngome ya kichawi inayozuia mafanikio yako ninaisambaratisha, ninailipua, ilipua kwa moto ulao, kwa moto ulao. Naipiga hiyo ngome iliyopo rohoni, ngome ya wachawi inayozuia mafanikio ya mtu huyu, ngome ya waganga kienyeji inayozuia mafanikio yako, ngome ya kishetani inayozuia mafanikio yako, kwa jina la Yesu Kristo. Namkamata adui wa maisha yako, namkamata adui wa mafanikio yako, namkamata adui wa uchumi wako, namkamata adui. Funga maisha yako, inamsambaratisha kuanzia sasa, namteketeza kabisa, namlipua, namlipua kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yako yote, maisha yako yote nayafungua leo, maisha yako yote nayafungua leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya kazi ya mtu huyu, naomba kwa ajili ya maisha yake. Ninatuma utisho kila anakokwenda, utisho wa kimungu mtangulie, Tuma utisho kila utapokwenda, na ifunika siku yako leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ikafanikiwe kwa jina la Yesu, ikafanikiwe siku yako leo, ikawa ni siku ya baraka, ikawa ni siku ya ushindi kwenye maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Naibariki siku yako na amuru iwe na amani, iwe na ushindi kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi kufika hapo tumefika mwisho wa maombi yetu asubuhi ya leo. Ni kuombe uliokuwa pamoja na mimi kwenye maombi ya siku ya leo. Star 6 tafadhali tufunge kwa Zaburi ya 23 mstari wa 6. Star 6 tafadhali. Tafadhali tufunge kwa Zaburi ya 23. Hakika wema fadhili zitanifuata siku zote maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele milele. Amen. Amina. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema na yenye ushindi na baraka tele. Amen.